Cheki, kuna posti fulani bwana hapa tayari ambayo Dogo Richie alikuwa amepost hivi kwenye mitandao. Na of course bwana, the big story ambayo imekuwepo sana, imekwenda viral sana sasa hivi bwana, imekuwa story pale ya Akothee, na niweza pale kuizungumzia jana kidogo. Kwa bwana, kwenye maisha kipindi fulani mambo kama haya yanatokea. Pengine inawezekana, pengine bwana, kama kuna mieyusho fulani kati yake na Omosh fresh, au sio? Lakini kama pengine ni kiki pia fresh, lakini kile kitu bwana ambacho mimi ukizungumzia siku zote bwana kwamba kila mmoja huwa na matarajio fulani hivi anapoingia kwenye kitu fulani, unaamua wana kuinvest kitu fulani. Huwa tutarajii kwamba kuna kitu kibaya kitatokelezea pale baadaye, lakini kitu ambacho tunaamini bwana kwamba mimi naamua kuingia kwenye mahusiano fulani na nataka kuwekeza pale ndani zaidi, au sio? Sasa bado washikaji wamekuwa na comment sana hivi, kina Bahati bado akisema kwamba fresh kama mshikaji bwana pale amekuletea miayusho bwana, muondokee inakuwaje, ukiita harusi nyingine si tutaingia, yani kama kawa tu hivyo. Sasa Dogo Richie bwana kapost pia anasema kwamba there is no need of you dating a mzungu again mama. I'm here for you. I love you Akothee. Njoo nikupe diet I say. Wambea nimewapa kazi. Hebu sikiza mwanangu. Huyu Dogo Richie ana mke bro. Huyu Dogo Richie ana mke mwanangu. Sasa mimi najiuliza bwana, Dogo Richie wewe unamliaje dogo langu? Rafiki yangu sana Dogo Richie anasema kwamba Akothee aache sana kudate wazungu tena kwa sababu yeye yupo pale hapo tayari kumpa diet. Hebu tafute Dogo Richie nisikie mshikaji anasemaje wewe.
Mpaka watu warusha mikono juu. Kazana basi funga mkanda.
Wewe Dogo Richie aisee, pokea simu yangu bwana.
Yes, kamanda.
Kaka.
Niambie ndugu yangu.
Vipi kaka?
Alhamdulillah.
Nashukuru sana mwanangu, Wednesday fulani imepoa sana hivi. Upo?
Nipo mazee, maeneo niko sasa hivi kuna nyesha nyesha, baraka za Mwenyezi Mungu.
Hatari sana. Sasa mwanangu, nimekuweka hewani hapa on 3.0 Radio 47 FM, napiga nayo story.
Yes.
Na bwana, sababu kubwa sana ambayo nakupigia story.
Aha.
Kuna hii michongo fulani bwana, kuna story fulani zipo viral sana kwenye mitandao bwana, kuhusu udogo fulani ya Akothee. Sasa bwana, nyinyi inadaiwa kwamba badala bwana muombee Akothee kwamba bwana mambo yamechemka upande wake, badala mumuombee kwamba arejeane na mpenzi wake, nyinyi ndio mnaingia tena mneka mitego ya wenda wazimu bwana, kwamba Omosh asirejeane naye hivi nyinyi mchukue bro.
Ehe. Ah.
Mbona mna ubaya Dogo Richie wakati mimi najua kwamba una shemeji yetu?
Nikwambie kitu.
Niambie vitu basi, usiniambie kitu mwanangu.
Nimekuwa nikimfuatilia sana Akothee.
Ah, umekuwa ukifuatilia sana eh?
Sana, napenda na bidii.
Aha.
Napenda jinsi anavyotunza familia yake haswa.
Alafu ehe.
Na ni kwa kila mwanamume duniani hii ambaye ana akili timamu anataka kwa mwanamke mwenye aina ile, umenielewa?
Ndio. Anatamani sana kuwa na mwanamke kama yeye. Au sio mwanangu?
Na nimekuja gundua washikaji wanapomdate huyu mrembo wanakuwa hawana mahusiano marefu,
Ehe. Ndio.
umenielewa?
Au sio?
Kwa sababu sijaona Akothee amedate mtu ikaenda zaidi ya mwaka.
Mhm.
So na kitu kama washikaji wanamiss vitu fulani vile.
Sasa wewe dogo, unahisi kwamba ni vitu vipi bwana ambavyo washikaji wanavimisi ambavyo unahisi kwamba wewe bwana kama Dogo Richie unaweza piga penalty kushoto kulia, yani mguu wa kulia kushoto wote fresh?
Nahisi watu wanampenda Akothee kwa sababu ana pesa. Na hiyo mentality kwamba mimi nikifika kwa Akothee kuna faida fulani nitapata.
Ah.
Na hiyo ndio mentality ya wanaume wengi ambao ndio maana mahusiano hayadumu kwa sababu hawampendi kutoka moyoni, bali wanapenda kile yuko nacho.
Sasa Dogo Richie mpenzi wake wa mwisho amekuwa na pesa nyingi sana mwanangu, tumeziona pale.
Naam.
Sasa yeye pia tuseme alimpenda kwa pesa.
Nimeangalia ile story na nikaangalia kwamba hakuna mwanamke anapenda mtu muongo.
Mhm.
Mtu ambaye mpaka nafikiri mwisho mwisho alitaka kumzalia japo mtoto alipita kwa njia tatanishi.
Aha.
Ni mtu alikuwa amempenda, lakini unaonaje una date na mtu muongo?
Ndio.
Ina maana huyu mtu anaweza hata kukuua kwa sababu tayari hana reality ya maisha yake na yako, kwamba kuna kitu amevificha.
Ndio.
Huyu mrembo wetu anataka mtu wa kumpenda, mtu atakayemdekeza, ameachieve vitu vingi katika life yake.
Aha. Dogo Richie. Dogo.
Yeah.
Una umri upi mwanangu, pengine kama sijakosea, pengine kuuliza uliza tu bwana, wajua Mbeya kidogo tena.
Yaani tuko agement na Akothee.
Alafu shemeji yetu utampeleka wapi basi in case Akothee ashaingia?
Yeah. Ndio nakwambia hakuna kitu Akothee anahitaji sasa hivi. Kama ni dunia ameizunguka sana.
Aha.
Hakuna mahali mimi nitampeleka I feel like it's a new place kwake.
Ndio.
Ameenda nchi karibu nchi zote nini za Ulaya. Kama ni wazungu ametembea nao matajiri, Akothee anahitaji upendo.
Sasa bwana, ni uhakika kwamba kweli bwana Dogo Richie ushaishia, yani Akothee sana unamhitaji vinoma mwanangu, amekuyumbisha sana.
Ah, yani na mind kichizi mwanangu, wala si kiki. Unajua, ngoja nikwambie, washikaji wanaona kama mimi nimekuwa kwenye mahusiano, nimekuwa kwenye mahusiano mengi na hakuna mtu amenielewa kwenye mahusiano yangu mpaka sasa hivi mwanangu.
Ni kiki fulani. Ehe. Ndio.
Kiukweli ule uhalisia kweli, mimi nalea watoto wangu, lakini mambo ya wanawake nilikuwa nimeyatupia kando, umeelewa?
Au sio? Kweli.
So I'm suffering the same thing ambayo nafikiri Akothee ana suffer. So tukiingiliana, kwa sababu sote tuna face the same disease, tunaweza blend vizuri, tunaweza combination yetu itakuwa waga.
Yeah.
Mimi ni msanii, naandika mziki mzuri, yeye ni msanii. Kwanza hakuna mahali ataenda andike mziki tena, mimi nitakuwa namwandikia mziki kama mke wangu.
Sasa bwana, mimi nina swali la mwisho mwanangu, eh?
Naam.
Assume saizi bwana tuna Akothee hapa tunapiga naye story, yupo studioni saizi.
Ndio.
Nataka uzungumze kitu basi, umweleze mwana kama Dogo Richie, basi umweleze kitu. Alafu basi itakuwaje hivi kama tutasikiza fresh basi. Mpe Akothee basi maneno yako basi.
Safi. Akothee mama, huyu ni Dogo Richie anaongea.
Aha.
Najua mitandao ina mambo mengi. Mimi walahi sijataka kiki wala umaarufu wowote, bali nimekufuatilia kwa muda mrefu na ninapenda unachokifanya.
Ndio.
Napenda mwanamke wa jinsia hii ambaye ana bidii na you may help the society. Yaani wewe haujifikiri, wewe unafikiria pia na watu wengine,
Au sio?
ambao ni dream yangu mimi kuwa na mwanamke kama wewe ambaye ana nia na roho kama ambayo mimi nataka mimi
Hatari sana mwana.
kabisa. So kama unanisikiza sasa hivi,
Aha.
mimi Dogo Richie aka Francis Kazungu Kalama nakupenda toka moyoni kabisa. Yaani kwamba natafuta kiki
Unaapa ya kwamba, unaapa ya kwamba,
na ninaapa
ya kwamba
ya kwamba endapo ombi langu hili utalitilia maanani,
ehe, ndio.
basi hautawahi teseka tena na wanaume waongo ambao wanakupenda wewe sababu ya mapesa, ya pesa ama umaarufu uko nao.
Tosha kaka, imetosha mwanangu. Basi utakuwa naangalia kwa sababu na post yako ulikuwa umesema kwamba there's no need of you dating mzungu again mama, I'm here for you.
Yeah. Africa we are very romantic, nakwambia kaka.
Nimedhibitisha kaka, mimi nashukuru sana kusema nami bro.
Shukrani sana Manucho.